Mwenyekiti wa Taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anaweza kuachiwa huru siku ya Jumatatu Septemba 15 ya mwaka huu 2025. Siku hiyo majaji watatu ambao wamekuwa wakisikiliza hoja zilizowasilishwa na Mheshimiwa Lissu katika Mahakama Kuu ya Tanzania jijini Dar watatoa uamuzi mdogo, na uamuzi huo unaweza kupelekea Mheshimiwa Lissu kuachiwa huru. Sasa katika makala hii fupi naelezea yaliyojiri kuanzia tarehe 8, tarehe 9, 10 na 11 ambapo Mheshimiwa Lissu alikuwa akiwasilisha hoja zake kwa kifupi kabisa na kueleza kwa nini katika hoja hizo zilizowasilishwa Mheshimiwa Lissu anaweza kuachiwa huru siku ya Jumatatu. Japo yote hayo yatategemea endapo mahakama itatenda haki. Kwa hiyo kesi ya uhaini ambayo inamkabili mwenyekiti wa taifa wa Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu imeendelea kuibua hoja nzito za kisheria katika Mahakama Kuu ya Tanzania, ambapo kuanzia Septemba 8 hadi 11 mwaka huu 2025 Mheshimiwa Lissu alitoa hoja mfululizo zilizolenga kuonyesha kuwa mwenendo wa kesi yake ulikuwa umejaa dosari za kisheria na ukiukwaji mkubwa wa haki zake. Hoja hasa za msingi za Mheshimiwa Lissu ambazo zimebeba mantiki makubwa zilikuwa ni pamoja na kwanza, mamlaka ya mahakama ya Kisutu, kwa sababu kwa mujibu wa sheria utaratibu ulikuwa ni kwamba kesi iliyofanyika katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ilipaswa ifanyike Mbinga, mahala ambako Mheshimiwa Lissu alikuwa amekamatwa. Hiyo ni kwa mujibu wa sheria, lakini serikali kwa upande wake ilikwenda kinyume na kuendesha kesi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Kwa hiyo hoja ya Mheshimiwa Lissu ni kwamba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ilifanya kosa katika uendeshaji wa hiyo kesi, na kwa mujibu wa utaratibu, endapo mahakama itafanya kosa kama hilo, kwamba kuendesha kesi kinyume cha utaratibu, hiyo inayoitwa hatua ya ukabidhi, yani committal proceeding, kama itafanyika hivyo na kutakuwa na ufyongo, basi mchakato mzima wa hiyo kesi unatakiwa ufe. Kwa maana hiyo Mheshimiwa Lissu atapaswa kuachiwa huru. Hoja yake ya pili ni kwamba alinyimwa haki ya kuita mashahidi, na hili maana Mheshimiwa Lissu ametaja mashahidi wake kuwa ni watatu ambao ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, makamu wake Dr. Philip Mpango pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Lakini sio tu kwamba hoja hii imepuuziwa, lakini hata katika ile ripoti iliyoandikwa ya mwenendo wa kesi majina haya hayakujumuishwa, ambayo Mheshimiwa Lissu anasema kwamba hili ni kosa na ni kinyume na utaratibu. Kadhalika, Mheshimiwa Lissu alitanabaisha kwamba kulikuwa na tofauti kubwa kati ya nyaraka alizopewa akiwa mahakamani, ambapo alipewa takriban kurasa 16 za mwenendo wa kesi ilivyokuwa ikifanyika katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Lakini baada ya kuja katika mahakama kuu alipewa kwa dokumenti yenye kurasa zaidi ya 100, na ameeleza kwa kina kwamba dokumenti hizo zilikuwa na mapungufu mengi. Lakini jingine ni kuhusu hiyo committal proceeding, hiyo hatua ya ukabidhi, ambapo kama alivyoeleza kwamba ilipaswa kesi hiyo kufanyikiwa katika ngazi ya hakimu mkazi Kisutu, ilipaswa kufanyikiwa huko Mbinga alikokamatiwa. Vile vile Mheshimiwa Lissu aligusia vifungu mbalimbali vya sheria kwa mujibu wa mwenendo wa uendeshaji wa kesi za jinai ambazo zilikuwa zimekiukwa na upande wa mashtaka. Kwa hiyo kesi hii ni mojawapo ya kesi muhimu zaidi katika historia ya Tanzania, sio tu kutokana na uzito wa shtaka la uhaini, bali kwa namna inavyogusa misingi ya haki za binadamu, uwajibikaji wa mahakama na tafsiri ya vifungu vya sheria, hususan katika hii sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai. Kwa hiyo hoja za Mheshimiwa Lissu sio tu za kujitetea, bali ni changamoto kwa mfumo mzima wa sheria na haki nchini Tanzania. Na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia kesi hii wanasema kwamba kwa kusikiliza tu kesi hii ni kama unakwenda kwenye darasa la sheria, kwa maana kuna mambo mengi ambayo Watanzania wamepata fursa ya kusikiliza na kuyaelewa. Kwa bahati mbaya kesi haiendeshwi moja kwa moja, yani mubashara, lakini kumekuwa na jitihada kubwa za watu kama Hilda Newton ambao wamekuwa wakituletea nini kinachoendelea katika mahakama hiyo. Hoja ya msingi kabisa iliyotawala katika siku ya kwanza ya usikilizwaji ilikuwa ni juu ya mamlaka ya mahakama ya Kisutu kufanya committal proceedings kwa Mheshimiwa Lissu, na yeye alieleza kuwa alikamatwa huko Mbinga mkoani Ruvuma na sio Dar es Salaam kama ambavyo upande wa jamhuri unavyodai. Kwa mujibu wa kifungu cha 262 kwenye mabano namba 1 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, yani CPA, committal proceedings lazima zifanyike katika mahakama ya hakimu mkazi ya eneo ambalo mtuhumiwa alikamatwa. Kwa hiyo kwa kuwa Mheshimiwa Lissu alikamatwa Mbinga, alisema kuwa Kisutu, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu haikuwa na mamlaka halali ya kumkabidhi kwa mahakama kuu. Alisema kwamba hili ni suala la kisheria, sio suala la kiutawala wala si suala la busara kama mawakili wa serikali walivyodai. Na Mheshimiwa Lissu alikosoa mtazamo wa serikali kuwa mahakama ya Kisutu inaweza kufanya komito kwa sababu ina uzoefu au kwa kuwa kosa lilifanyika Dar. Kadhalika alisisitiza kuwa sheria haifanyi kazi kwa msingi wa mazoea bali kwa miongozo ya kisheria. Na kwa mantiki hiyo alidai kwamba komito nzima, yani ile utaratibu wa mwanzo uliofanyika katika hatua ya katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ulikuwa batili. Mheshimiwa Lissu pia alizungumzia hoja yake ya pili ilikuwa ni kunyimwa haki ya kuorodhesha mashahidi wake katika hii mchakato uliokuwa kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Na kama alivyoeleza awali, aliwataja mashahidi wake kuwa ni Rais Samia, makamu wa Rais Dr. Mpango na Waziri Mkuu Majaliwa. Lakini mahakama ya Kisutu ilikataa kuyaandika majina hayo kwenye rekodi. Na kwa mujibu wa kifungu cha 264 cha CPA, mahakama ya hakimu mkazi ina wajibu wa kuorodhesha majina na anwani za mashahidi wote wa upande wa utetezi wakati wa komito. Mheshimiwa Lissu alieleza kuwa kukataa kuandika mashahidi hao ni kuvunja haki yake ya msingi ya utetezi. Pia alionya kuwa kwa sababu ya kosa hilo, mahakama kuu haina tena wajibu wa kumsaidia kuita mashahidi hao isipokuwa kwa hiari tu ya majaji, jambo alilosema linaathiri haki yake ya kisheria, kwamba kwa vile mahakama ya hakimu mkazi Kisutu haikujumuisha ya majina katika ule mchakato, sasa inakuwa ni swala la ridhaa ya mahakama kuu kuamua kama iwalete hawa mashahidi wa Mheshimiwa Lissu au la, na hii inakuwa ni swala la hiari kuliko kulazimishwa kisheria. Kadhalika, katika siku ya pili ya kesi yake, Mheshimiwa Lissu alijikita katika tofauti ya nyaraka alizopewa gerezani Ukonga na zile alizokabidhiwa akiwa mahakama kuu. Anaeleza kwamba rekodi ile document aliyopewa Ukonga ilikuwa na kurasa 16 pekee, lakini ile aliyopewa akiwa na mahakama kuu ilikuwa na kurasa zaidi ya 100. Zaidi ya hapo, nyaraka za Ukonga hazikuwa na alama za kisasa za kuscan ambazo kwa kawaida huhakiki uhalali wa nyaraka za mahakama. Na Mheshimiwa Lissu pia alieleza kuwa nyaraka hizo mbili haziwezi kuwa zimetoka katika mahakama moja kwa sababu zimetofautiana kwa kiasi kikubwa. Alihoji ni nani aliyetengeneza nyaraka ya kurasa 16 na alikuwa na malengo gani, na akaeleza kwamba nyaraka hizo ni feki, lengo lilikuwa ni kumzuia kujitetea kikamilifu na kumdanganya kuwa hiyo ndiyo rekodi yake ya kweli. Pia alifichua kuwa baadhi ya kurasa katika rekodi ya mahakama kuu hizo alizokabidhiwa akiwa mahakama kuu zinaonyesha mabishano ya kisheria ambayo hayakuwepo kwenye nyaraka alizopatiwa Ukonga. Kwa hiyo Mheshimiwa Lissu alisema kwamba ni wazi ushahidi huu ni wa kugushi, jambo ambalo ni kosa la kisheria kwa mujibu wa sheria ya jinai kifungu cha 393. Hoja nyingine ya Mheshimiwa Lissu iliyotiliwa mkazo ilikuwa ni kunyimwa haki ya kujitetea wakati wa komito. Alieleza kwamba kwa mujibu wa kifungu cha 263 kwenye mabano 3 cha CPA, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ilipasa kumpa yeye Mheshimiwa Lissu kama mtuhumiwa fursa ya kusema lolote linalohusiana na mashtaka dhidi yake. Alieleza kwamba maelezo hupaswa kuandikwa rasmi na yanaweza kutumika kama sehemu ya ushahidi katika mahakama kuu. Mheshimiwa Lissu alisema hakuruhusiwa kusema chochote wala hakuwahi kupewa fursa hiyo, jambo ambalo linaathiri haki zake za msingi za kujitetea. Ni kwamba katika hatua ile yale maelezo yaliyoandikwa ambayo hata hivyo yalikuwa na mapungufu, ilipaswa wamuulize Mheshimiwa Lissu kama anakubaliana na yale maelezo au la, lakini hakupewa fursa hiyo. Kadhalika, katika kuendelea, Mheshimiwa Lissu alidai kwamba ukatili wa maahirisho, kwamba kulikuwa na ukatili wa maahirisho, Kwamba wakati wa hii ngazi ya komito katika mahakama ya hakimu mkazi kesi yake iliahirishwa mara 13, lakini ni mara tatu tu ambapo alipewa sababu za kuahirishwa kwa kesi hiyo, na hizi sababu tatu ndio ziko katika hiyo rekodi. Yaani katika rekodi hakuna maelezo ya kesi nyingine ya mara 10 alizokuja mahakamani kwamba kwa nini kulikuwa na maahirisho. Kwa hiyo Mheshimiwa Lissu akaeleza kwamba mara zote aliporudishwa Ukonga baada ya maahirisho aliwekwa miongoni mwa wafungwa waliohukumiwa kifo wanaosubiri hukumu ya kunyongwa, hali aliyoita kuwa ni ya mateso ya kisaikolojia. Na alisema kwamba kuahirisha huko kesi bila sababu kulikuwa ni ukiukaji wa haki na ni ushahidi wa namna mfumo mzima wa haki ulivyogeuka kuwa chombo cha kumtesa badala ya kumpatia haki. Mawakili wa serikali walijibu hoja za Mheshimiwa Lissu kwa hoja kadhaa. Wakili Nasoro Katuga pamoja na Jobu Mrema walisema kwamba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ilikuwa na mamlaka kwa kuwa kosa la uhaini lilifanyika Dar. Walitaja vifungu vya sheria 183 na 187 vya CPA kuhalalisha hoja zao. Pia walieleza kwamba makosa ya record kama tofauti hizo za katika record zile kama tofauti ya tarehe ni kitu ambacho walikiita slip of the pen. Slip of the pen, yani kama vile peni unaandika afu imeanguka, kwa hiyo maelezo yatakuwa tofauti. Yani ni makosa ya kawaida ya kibinadamu ambayo hayawezi kubadilisha mchakato mzima wa kisheria. Hata hivyo, Mheshimiwa Lissu alijibu kuwa makosa hayo si ya kawaida bali ni ya mfumo na yamefanywa kwa nia ya kupotosha mwenendo wa haki yake. Kadhalika, katika kufunga hoja, Mheshimiwa Lissu alisisitiza kwamba hii hatua ya ukabidhi iliyoendeshwa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu haikuwa halali. Kwa hiyo mahakama kuu haina msingi wa kuendelea na kesi hiyo. Alisema kuwa kurejea, kwa sababu wakili Kituga wa serikali huyo alimwambia Mheshimiwa Lissu kama anakubali kesi hii irudishwe Kisutu, mahakama ya Kisutu, na Mheshimiwa Lissu alimuuliza turudi Kisutu kufanya nini? Komito yenyewe ilikuwa batili. Sasa mnataka tufufue kilichokufa? Alitumia mfano wa kesi moja ya Elias Doto ambapo mahakama ya rufaa ilifuta kabisa mwenendo wa mahakama kuu kwa sababu hatua hii ya komito haikufuata utaratibu wa kisheria. Na Mheshimiwa Lissu alisema mahakama kuu inapaswa kutenda haki kwa msingi wa sheria na si kwa mazoea au presha ya kisiasa. Alikamilisha hoja zake kuwa msingi wa shauri la uhaini ni komito, yani msingi wa sheria wa shauri katika ngazi ya komito ni batili. Kwa hiyo mahakama kuu haina mamlaka ya kuendelea na kesi hiyo, na akaongeza kuwa mahakama haina budi kufuta shauri zima na kumwachia huru mara moja. Hoja hiyo iliungwa mkono na rejea mbalimbali za kisheria alizozinukuu kutoka mahakama ya rufani na mahakama kuu, ikiwa ni pamoja na kesi ya Faridi Hadi Mohamed, George Kilinga na Dodoli Kapufi. Alisema kwamba kama mahakama itaruhusu kesi hiyo kuendelea, itakuwa inahalalisha uvunjaji wa sheria, jambo ambalo litakuwa na athari kubwa kwa haki za binadamu na utawala wa sheria. Sasa katika kuhitimisha, majaji waliokuwa wakisikiliza kesi hiyo wakiongozwa na Jaji Ndunguru walihitimisha kwamba usikilizwaji wa hoja kwa kusema kuwa mahakama itatoa uamuzi mdogo siku ya Jumatatu Septemba 15, 2025. Endapo pingamizi la Mheshimiwa Lissu litakubaliwa, mashtaka yote yanaweza kufutwa na Mheshimiwa Lissu anaweza kuachiwa huru. Iwapo litakataliwa, mahakama itaendelea na usomaji rasmi wa mashtaka na hatimaye itakwenda katika ngazi hii ya trial. Kwa hiyo kuna uwezekano wa Mheshimiwa Lissu kuachiwa siku ya Jumatatu. Changamoto ni je, mahakama itatenda haki? Mheshimiwa Lissu ametekeleza wajibu wake na kujenga hoja za msingi. Je, wewe una maoni gani? Je, Mheshimiwa Lissu ataachiwa hiyo siku ya Jumatatu? Toa maoni yako hapo kwenye comment. Asante na kwaherini.